Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo ametoa siku 45 kwa uongozi wa soko la kimataifa la samaki la Feri jijini Dar es Salaam, huku akiwatathmini viongozi wa soko hilo kama wanafaa kuendelea kulisimamia au la. Waziri Jafo ametoa agizo hilo kutokana na kutoridhishwa na mazingira ya soko hilo, ikiwa ni pamoja na ubovu na uchafu wa miundombinu sokoni hapo. Estabela Malisa anatuarifu.
Ni katika soko la samaki hapa Feri jijini Dar es Salaam ambapo waziri wa TAMISEMI amefika hapa kwa ajili ya kujionea hali halisi na kutoa siku 45 ya ujenzi wa barabara na maagizo mengineyo, huku akitathmini uongozi wa soko hili ili kuhakikisha kwamba soko hili mapato yale yanayoingizwa kutokana na wafanyabiashara wanaofanya hapa basi yawe yanakizi au yanawasaidia wale wafanyabiashara wote wanaohusika katika soko hili.
Hapa kuna biashara ya fedha, hakuna biashara ya maneno hapa. Naomba nikwambie, hapa inaonekana uongozi wote umeoza. Mahesabu yenu kwa mwezi mnakusanya kiasi gani hapa soko la Feri?
Inategemeana na hali ya mwezi wenyewe, lakini milioni 90.
Kiwango cha chini kabisa au milioni 90 kwa soko la Feri. Wafanya biashara wote Feri milioni 90. Wewe ingekuwa ndo kama soko lako hapo unakusanya kodi, ungekuwa unakusanya milioni 90 hapa kwa mwezi. Kama wewe ndo soko lako hili na wewe ndo umejenga umati huu wote, ungekuwa unakusanya milioni 90.
Mheshimiwa Waziri, hatukusanyi kwa kila mtu anayekuja hapa. Lakini kuna vyanzo maalum ambavyo tunavikusanya.
Inawezekana kuna wizi na ufisadi mkubwa. Huwezi kuniambia mmeshindwa kuziba shimo kama hili kwa milioni 36. Viongozi mmepewa dhamana, mko hapa milioni 36, umati wa huu wote mnafanya biashara mnashindwa milioni 36. Mtachofanya nitaenda kuangalia kama mnatosha kukaa hapa au hamtoshi. Ungekuwa meneja ambao nimekukuta kipindi kile, alafu leo unakuja, manake nisinge kuelewa. Naambiwa sio kesho kutwa kikao cha bodi kitakaa. Kikao kikae, kipitishe hayo yote, baada ya siku 45 marekebisho yote yafanyike katika soko hili la Feri.
Mbali na ubovu wa miundombinu katika soko hilo, ikaibuka changamoto nyingine ya kutokuwepo kwa eneo la mamalishe na babalishe.
Siku naomba meza za kunalishia samaki hamna. Kila siku tunapewa taratibu, kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa.
Kwa nini watu hapo wanafanya biashara siku zote afu meza hawana?
Mheshimiwa Waziri, meza zipo isipokuwa zimechakaa.
Sasa meza zimechakaa, wewe meneja wa soko, meza zimechakaa na hawa ndio wateja wako wanafanya biashara. Kwa nini kama meneja wa soko usisimamie?
Vyoo vichafu, maji hakuna, na humu ndani tunatoa ushuru mkubwa tu.
Tarehe 9 Disemba Rais alikuja akatuona akasema hawa malishe msiwafukuze, wafanyeni utaratibu wasajili waendelee na biashara zao. Lakini tumevunjiwa na tumefukuzwa, hatuna sehemu tena ya biashara.
Nimepata malalamiko ya kina mama na kina baba wanaofanya biashara ya mama ntilie kwamba wengine wamefukuzwa katika swala zima la operation ya madawa ya kulevya. Zoezi lile lilipopita na wale wakafukuzwa moja kwa moja. Ainisheni yale maeneo ambao wao wanafanya biashara, muwatengenezee mazingira yao waendelee kufanya biashara, kwa sababu ndio sehemu yao ya uchumi, na watu wanaofanya kazi hapo wanatakiwa mchana waende wakale chakula maalum sehemu.
Kabla ya kuzuru soko la samaki Feri hii leo, mwaka juzi Waziri Jafo akiwa naibu waziri wa TAMISEMI alifika pia kwenye soko hilo kujionea hali halisi. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.